Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Gonjwa sina, jina lako ninalo, uwepo wako ndo ulikuwa wangu zima, naona giza
Mambo vipi mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Alikiba pamoja na management yake. So baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza na wanasema kwamba tayari nafasi ya Alikiba imechukuliwa na Harmonize kwa sababu mshindani mkubwa wa Diamond Platnumz alikuwa ni Alikiba na kwa sasa ile nafasi imechukuliwa na Harmonize. Niliona hata Diva mwenyewe alisema hivyo. Watu wakawa wanajiuliza ni wapi Ali anakwama, kwa sababu Ali amezoea akitoa ngoma atatoa ngoma moja mwaka huu, ngoma nyingine mwaka mwingine. Na kama ambavyo unakumbuka Ali ngoma yake ya mwisho ilikuwa ni Mshumaa na mpaka leo hajadropisha ngoma nyingine, na ni muda toka Mshumaa ulipotoka. Watu wanakuwa wanasema kwamba mbona Ali amekuwa mkimya kiasi hicho. Yeye akiulizwa anasema kwa upande wake anatoa muziki kama burudani kwa burudisha mashabiki zake, sio lazima watu wamforce. Sasa baada ya story kuwa nyingi katika mitandao, kuna baadhi ya watu wameenda kumtukana meneja wa Alikiba yule S Mgimba na kusema kwamba ndiye mtu ambaye amekuja kumpoteza Ali, ni bora hata Ali alivyokuwa na yule meneja wake Seven Mosha, kidogo ushindani ulikuwepo, hata Ali alikuwa amechangamka. Na watu wanasema kwamba mbali na nafasi ya Ali kuchukuliwa na Harmonize, pia nafasi nyingine imechukuliwa tena pia na Ommy Dimpoz, kwa sababu sasa hivi Ommy anasimamiwa na Seven Mosha ambaye alikuwa ni meneja wa Alikiba. Na watu wanasema kwamba ndio maana Ali amezidi kupotea kwa sababu yule dada wanasema eti ni mpaka poda, yuko busy tu anajipaka poda, Seven alikuwa busy na kazi, lakini hivyo. Kwa hiyo watu wakaenda pale kumshushia matusi mazito, wanamtukana, wanasema unampoteza msanii wetu, nenda huko, una akili sijui nini. Yani kiukweli maneno fulani makali mazito sana. Sasa kuna mtu mmoja akaenda kuweka mjadala sehemu, akaanza kujadili na kuelezea kile ambacho amekitoa katika magrupu ya watu wa karibu na Ali wakiwa wanamjadili, na walikuwa wakizungumza hivi. Yeye alianza kwa kusema kwamba naomba nianze kuuliza swali hivi, kati ya meneja wa Alikiba Kibonge mpaka poda na meneja wa Ommy Dimpoz Seven Mosha ambaye sio mpaka poda, ni meneja yupi anayempoteza msanii wake kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava? Mwanzo kabisa, kabla ya Kibonge mpaka poda, Mosha ndio alikuwa meneja wa wasanii wote wawili, yaani Yo na Muuza Sura. Anamaanisha Yo ni Alikiba na Muuza Sura eti ni Ommy. Baadaye wakagombana, wakavunja mikataba na kila mmoja akashika yake. Alikiba akakamatiwa na mpaka poda na Ommy akabakia na Seven Mosha. Lakini kumekuwa na malalamiko mengi sana juu ya huyu Kibonge mpaka poda kuwa anamuua msanii wake ambaye ni Alikiba. Sasa hivi Ommy ambaye yuko na Seven Mosha ndio mkubwa na ndio mwenye soko kuliko Alikiba. Naambiwa imefika mahali hata Alikiba akitoa ngoma sasa hivi ni kawaida sana tu, wala hazifanyi vizuri kama mwanzo ukimlinganisha na Ommy ambavyo alikuwa. Show za Alikiba zimebuma, mbinu za kimuziki kaishiwa, mpaka wa Makonde wanamfunika na hasikiki tena, akimaanisha kwamba show za Alikiba zimekuwa hazipati watu kama zamani, mpaka Harmonize ameanza kumfunika. Na akasema kwamba je, Kibonge mpaka poda ndio anamuua Alikiba au inakuwaje? Kwa sababu mbona tunamuona Ommy anazidi kwenda mbali. Alikuwa ameweka mjadala na watu wakawa wanazungumzia, akasema umeona Ommy juzi ameenda kule Marekani kwenye ile ligi ya NBA, amealikwa na ameenda na Seven Mosha, lakini Alikiba ameonekana tu anaenda Zanzibar, Hotel Verde, sijui anaenda wapi, alafu anarejea. Huyu meneja wake anampoteza. Basi baada ya mtu kuweka ule mjadala, wakaenda kwa yule meneja wa Alikiba sasa, wakaanza kumwambia kwamba unajua umeanza kumpoteza msanii wetu. Kuna mtu mmoja alicomment akamwambia yule dada, umemuua Kiba kimuziki, unatupotezea Kiba wetu. Yule dada akamjibu kwamba msiba uko wapi kama tumemuua tayari? Mwingine akamwambia kwamba maneno mengi, utendaji kazi ni mdogo, na mwaka huu ndio mwisho wa hit song na show mtazisikia kwa wenzenu tu. Yule nani meneja wa Alikiba akamjibu kwamba say wallahi, kwamba sema wallahi. Mwingine akamwambia kwamba yani wewe unamsimamia msanii mkubwa lakini mpaka leo anashindwa kutoa nyimbo. Yule dada akamjibu kwamba haki, mtatupenda tu jamani huko baadaye, asanteni, akimaanisha kwamba kuna vitu ambavyo labda wanavipika. Mtu mwingine akamwambia kwamba tunaomba umshauri msanii wako video awe anatoa za kimataifa na awe anaangalia madirekta Wazuri. Akamjibu kwamba na wewe nakushauri, wala hawezi kufanya hivyo, utalia bure tu, fanya yako yanayokuhusu. Mwingine akacomment akamwambia kwamba mbona sasa hivi umetulia, ulikuja lesi kweli kweli, ukazani utaweza. Yeye akamjibu kwamba ukiona kobe kainama, aka kama vile anamuuliza swali, ambapo jibu lake inakuwa kwamba anatunga sheria. Kwa hiyo kwamba ni kama vile yeye ni kobe alikuwa anatunga sheria. Kwa hiyo watu wakawa wameenda kumtukana matusi mazito katika peji yake, na yeye akawa kama vile anawarejeshea majibu kwamba mnikome, sijui vitu kama hivyo, na wala hatuwezi kushauri. Sasa Ali amekuwa akiulizwa, anasema kwamba ukifika muda sahihi atatoa ngoma, hawezi kufanya hivyo. Kwanza sasa hivi anawapa vijana wa Kings muda waweze ngoma zao kusikika pia katika jamii, kama ambavyo unaona Chidi ana ngoma inaitwa For You, kitu gani ngoma, Kili ana Gubu. Kwa hiyo Abdu pia alikuwa na Sherikoko. Kwa hiyo amekuwa akiwapa nafasi vijana wake waweze kutoa ngoma, na ndo baadaye naye ataanza kutoa ngoma labda hivyo, kwa mujibu wa Ali. Lakini meneja wake ameoshwa matusi mazito sana. Watu wanasema kwamba huyu meneja anampoteza Ali, bora aweze kurejea kwa Seven Moshi ambaye ndiye alikuwa meneja wake mzuri, kwa sababu hata kipindi cha Seven walikuwa wanasema Ali anapotea, hana muwashawasha. Leo hii Seven hayupo, wameona Omi labda ndo Mwenyezi Mungu ameamua kumfungulia milango yake ya riski. Wanasema kwamba Omi ndo atafika mbali kumzidi Ali, na imefikia wakati sasa hivi eti Omi na Ali wamekuwa tena kama hawapatani vizuri, na mwisho wa siku wanasema kwamba oh, watakuwa hawaelewani, sijui vitu kama hivyo, wameanza kuoneana wivu. Mimi sijui inakuwaje hapa katikati kati ya Omi na Ali, lakini ni watu ambao sidhani kama wanaweza kuchukizana, kwa sababu ni watu ambao wametoana from zero to hero, wanasaidiana, wanapendana. Kipindi kile Omi anaumwa, Ali alikuwa naye bega kwa bega, na ndiye alikuwa mtoa taarifa za Omi kuweza kuumwa. Kwa hiyo wacha tuone itakuwaje mwisho wa siku, hatosita kukujuza nini kinaendelea, lakini tayari meneja wa Alikiba ametukanwa mno mno mno, kila mmoja amekuwa akimtukana. Nikasema si mbaya, naweza nikajaribu kujenga hoja, tuone kwa upande wako unasemaje. Hoja nyingine ikaja kwa Diva. Diva alikuwa ni team Kiba kama ambavyo unafahamu. Diva hampendi Diamond Platnumz. Diamond kwa mujibu wake alisema kwamba yeye alimkataga Diva. Diva kwaga anamtaka, kwa hiyo alivyomkataa ndo mambo yakaendaga hivyo. Na siku moja hata nakumbuka kwenye kipindi cha, ilikuwa ipo kwenye kipindi pale Clouds FM, kipindi hicho bado Diamond anaenda pale, akaulizwa na Dazen, hivi tofauti yako na Diva ni nini? Na ni Diamond akasema kwamba unajua mimi hivi na hivi, yani vitu kaa hizo, kwamba udemu alikuwa anataka kunishobokea na mimi sitaki shobo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakajikuta kama vile wametofautiana mpaka leo ni watu ambao wamekuwa wanasemeana vibaya. Unakuta Diva anamzungumzia vibaya sana Diamond, ingawa Diamond huwa amzungumzii sana vibaya Diva. Na baada ya hapo Diva amekuwa ni timu Kiba mmoja mkubwa sana, popote pale yupo na Alikiba utapiga picha, utaposti, utafanya nini. Lakini mwisho wa siku Diva ameamua kuhamia timu Harmonize na kusema kwamba kwa sasa hivi msanii namba 1 Tanzania ni Harmonize, na hapo nyuma alikuwa anasema kwamba ni Alikiba. Kwa hiyo anasema sasa hivi msanii namba 1 Tanzania ni Harmonize, sababu Harmonize anafanya vizuri, anajituma. Na kuna interview alifanya akasema, unajua, akaulizwa vipi kuhusiana na Kiba, akasema Kiba amerelax, Kiba ni msanii mzuri, hilo sipingi. Akasema Kiba ni msanii mzuri, hilo sipingi, lakini msanii namba 1 kwa sasa hivi Tanzania ni Harmonize, mtu ambaye ana hustle, anapalangana, waleteni mziki mzuri, anajituma. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimehama timu Kiba, nimehamia timu Harmonize kwa ajili ya kumsupport Harmonize. Watu wakasema kwamba kwa sababu ametoka kwa Diamond ndio maana umejitia kumsupport Harmonize. Akasema no, mimi na support mziki mzuri, na support mtu ambaye anataka kutupa raha mashabiki. Kwa hiyo kwa sababu Alikiba amekaa kimya, ameona bora ahame, lakini kama ikitokea Ali akatoa ngoma basi hatosita kuisupport, lakini hatokuwa timu Ali tena, kwa sasa yeye ni timu Harmonize. Watu wakasema kwamba huyu Diva huyu. Na akaja kaandika katika page yake akasema, jamani, naona mnanitukana sana baada ya kufanya hiyo interview kwamba oh, mimi nimeamua kuhamia timu Harmonize. Hata sasa hivi naelekea kuhama Yanga na hamia Simba, kwa sababu Simba kuna mambo mazuri. Watu wakasema kwamba mpira unaujua lini shoga yangu? Hujui mpira tu, funika bakuli lako. Watu wakawa wanamwambia vile. Wengine wakasema kwamba ni kwa sababu tu una njaa, Harmonize anakuwa anakupa labda vijisenti ndio maana umeenda huko. Sasa unajua matakwa ya mtu huwezi kumuingilia. Yeye ni mtu mzima, Diva anatambua labda nini anamaanisha, na ndio maana akaamua kusema vile. Labda ukimya wa Ali amuona na anataka zile purukushani, kwa sababu Hamo anatoa ngoma, Diamond Platnumz anatoa ngoma, anapenda Diva kule kujibizana hivi na hivi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wake anakuwa anaona labda ile raha ya kujibizana, ule utimu nini na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo huko ambapo pamepoa anaona kama sio sehemu yake sahihi. Sasa sijui inakuwaje kwa upande wako, unadhani ni kweli msanii namba 1 kwa sasa hivi Tanzania ni Harmonize na ndo mtu ambaye anatakiwa kushindanishwa na Diamond Platnumz? Mimi kwa upande wangu sina jibu katika hilo, ila tupe upande wako. Na hichi ambacho wanafanya mashabiki kwenda kumtukana meneja wa Alikiba, kumtukana Alikiba kwa sababu hatoi ngoma, kwa upande wako unakionaje, kwamba ni sahihi hivi ambavyo wanafanya au ni bora tu wamwache msanii afanye kile ambacho anajisikia, au management kwa ujumla wafanye kile ambacho kwao wanaona ni sahihi, lakini si mashabiki kwenda kuwatukana, kuwafurumushia matusi. Unaona tu wanaanza kutoa matusi makali kwamba hamtoi ngoma, mmepauka, sijui mpo mpo kama nini, vitu kama hivyo ambavyo wamekuwa wakitupiwa lawama. Nikasema si mbaya, kwa upande wako unaweza ukawa una maoni ukasema kwamba mimi maoni yangu ni haya na haya, na ukadrop your comment alafu mimi nitaisoma. Lakini kiukweli mashabiki wa Ali wanalia.
Sana. Wanasema Ali ukimya wake unanyong'onyeza, kwa hiyo mashabiki wameanza kupungua kuhamia kwa Simba. Hivi shabiki kama shabiki ukimpenda mtu unajua si utakuwa ni huyo huyo jamani, yani utakuwa ni huyo huyo. Kuna ushabiki yetu kwamba eti huyu akizingua na muhama, wewe unakuwa kama vile unasema bendera ufuata upepo, yani wewe utaenda popote pale ambapo, kwa sababu bendera huwa inafuata upepo na wewe utafuata upepo unapoelekea. Lakini si kusema kwamba ni shabiki kindakindaki, shabiki lialia, shabiki ambaye unampenda msanii. Ni ngumu sana kuona shabiki akihamahama timu, ni ngumu. Lakini Diva amesema yeye atahama, hata hivi karibuni anaelekea kuhama Yanga na kuhamia Simba, akisema kwamba Yanga imezorota, imepoa. Kwa hiyo mambo ni mengi, muda hautoshi. Tuzungumzie hili la meneja wa Ali, lakini pia la
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.